إنما الأعمال بالنيات.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Thumma salatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'du, tukiwa bado katika mukaddima wa muallif mtunzi, sehemu ya tatu ni sehemu ambayo iliyopita wiki iliyopita kuwa muallif aliileta aya tilka hududullah wa man yuti llaha wa rasulahu yudkhilhu jannatin tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha wa dhalika al-fawzu al-azim wa man ya'si llaha wa rasulahu wa yata'adda hududahu yudkhilhu naran khalidan fiha wa lahu adhabun muhin. Aya hii tuliimalizia wiki iliyopita na tukachukua ahadi ya kuwa Mufassir Ibn Kathir ataielezea kwa upana aya hii. Kwa hiyo leo ndipo tunapoanza hapo. Qala Ibn Kathir, Ibn Kathir amesema kufasiri aya hii ambayo tumeifasiri wiki iliyopita, tilka hududullah wa man yuti llaha wa rasulahu yudkhilhu jannatin tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha wa dhalika al-fawzu al-azim wa man ya'si llaha wa rasulahu wa yata'adda hududahu yudkhilhu naran khalidan fiha wa lahu adhabun muhin. Ibn Kathir anasema ay anna hadhihi al-fara'id wal maqadira, kuwa vifungu hivi na makadirio haya, allati ja'alaha Allahu lilwaratha, mafungu ambayo na makadirio ambayo Allah ameyajalia kwa warithini, bihasabi qurbihim, kwa kuzingatia ukaribu wao, min almayit, na mayit, wahtiyajihim ilayhi, na namna wanavyohitajika, wa faqdihim lahu inda adamihi, na pale wanapokosekana. Hiya hududullah, yote hayo ni mipaka ya Allah na ni sheria za Allah. Fala ta'taduha, msiichupe mkaivuka mkadhulumu, ndo ta'taduha hiyo, mkachupa sheria hizo, mkaacha sheria kutotekeleza. Watatajawazuha, na mkaivuka. Walihadha qala, kwa sababu hiyo au kwa sababu hii Allah akanena kwa msisitizo, waman yutii llaha wa rasulahu, atakayemtii Allah na mtume wake, ai fiha, katika makadirio hayo au katika sheria hizo, falam yazid ba'd alwaratha, hakuna mtu aliyozidisha kwa baadhi ya warithini, walam yanqus ba'daha, na wala hawakupunguziwa baadhi yake, bihiyalihi, kwa hila zake, wa wasilatin, na kwa nyenzo ambazo atazozitumia, Kuwadhulumu warithini, bal tarakahum ala hukmi llah, bali akawaacha wale warithini wakiwa ndani ya hukumu ya Allah, wa faridatihi wa qismatihi, ni katika mafungu yake ambayo Allah subhanahu wa ta'ala, au katika mafungu ya wale warithini. Ikiwa amefanya hivyo, hakupunguza wala hakuzidisha, bali ikatoa haki kwa kila mrithini, ndipo Allah akasema yudkhilhu jannatin tajri, Allah atamuingiza katika pepo, mabustani ambayo chini yake tajri min tahtiha al-anhar, chini yake kunapita mito, khalidina fiha, hali ya kuishi milele humo. Wadhalika alfawzu alazim, huko ndio kufaulu kukubwa. Lakini kwa nani? Kwa yule mtu ambaye lam yazid ba'd alwaratha, hakuwazidishia baadhi ya warithini, walam yanqus ba'daha bihiyalihi wa wasilati, wala hakupunguza kwa baadhi ya warithini, bali katoa haki kwa kila mtu, kila mtu kachukua haki yake. Huyu stahiki yake kwa Allah, huingizwa mtu huyu katika pepo, pepo ambazo chini yake kunapita mito, ataishi milele humo, na huko ndio kufaulu. Lakini upande wa pili akasema waman ya'si llaha, atakaye muasi Allah wa rasulahu, na akamuasi mtume wake, wayataadda hududahu, na akachupa mipaka, bimaana hakutekeleza sheria sawa sawa, sheria ya mirathi au sheria nyingine. Allah akasema yudkhilhu naran, mtu huyo Allah atamuingiza katika moto, khalidan fiha, hali ya kukaa milele humo ndani ya moto, walahu adhabu muhin, na mtu huyo ana adhabu yenye kutia unyonge. Kwa nini kapata adhabu ya kutia unyonge? Ai likaunihi ghayyara ma hakama Allahu bihi, namna ambavyo yeye mwenyewe amebadilisha kile ambacho Allah ameshahukumu. Yeye kabadilisha, akafanya vile anavyotaka yeye. Wadada Allah fi hukmihi, na kana kwamba kaenda kinyume na Allah, akapinga akazuia kwa Allah katika hukumu yake. Wa hadha, na jambo hili ambaye anayefanya kinyume na Allah anavyohukumu, anavyotaka ifanyike. Wa hadha inma yasduru an adami ridha, kitu hiki kinachimbuka kutokana na kutoridhika, adami ridha, kutoridhia, bima qassama Allah, kwa kile ambacho Allah amekigawa, wa hakama bihi, na kile ambacho Allah amekiamua. Sasa kwa sababu hakuridhika kwa mgao wa Allah na hukumu ya Allah, ndiyo akasema Ibn Kathir, walihadha yujazihi bil ihana, kwa hili Allah humlipa kwa kumtia unyonge, kwa kumtia udhalili, fil adhabi alimi almuqim, katika adhabu chungu kali tena almuqim, adhabu yenye kudumu. Almuqim maana yake ni adhabu yenye kudumu. Hayo ni maelezo aliyoyatoa Mufassir Ibn Kathir, miongoni mwa wafasiri nguli hao. Katoa maelezo hayo na akatoa mchango huo katika aya hii ya Suratu Nisa aya ya 13 na 14. Wa tilka hududullah, mgao huo na mafungu hayo ni mipaka ya Allah, ni sheria ya Allah kashaweka tayari. Akasema sasa, waman yuti llaha, atakayemtii Allah kwa kutekeleza, Kamtii Allah wa rasulahu, na akamtii mtume, yudkhilhu jannatin tajri, Allah anamuingiza katika pepo, pepo ambazo tajri min tahtiha al-anhar, chini yake kunapita mito ya kila aina. Tulieleza wiki iliyopita kuna mto wa pombe utakuwepo, mto wa maziwa, mto wa maji, mto wa asal musaffa tena, na mto wa pombe, pombe ambayo mtu akinywa haiumizi kichwa wala hawi tena ni mtu mwenye kutamka tamka maneno ya ovyo. Khitamuhu miskun, pombe ambayo mwisho wake ina harufu nzuri ya miski. Kwa hiyo hayo ni ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anayaeleza yatakayopatikana peponi. Lakini kwa nani? Kwa yule ambaye ataa Allah wa ataa ar-rasul, kamtii Allah na mtume wake kwa kutekeleza sheria za mirathi hizo na sheria nyinginezo. Lakini kwa sababu tunaongelea mirathi, kwa hiyo ndio maana nasema mirathi, lakini na sheria nyinginezo. Sasa Imam Ahmad al-Faqih huyu al-Muhaddith naye akaeleza hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, anasema qala al-Imam Ahmad alayhi rahmatullah, hadathana Abd ar-Razzaq hadathana Ma'mar an Ash'ath ibn Abdillah an Shahri ibn Hawshab an Abi Hurairah قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن الرجل لا يعمل بعمل أهل الخير 70 سنة فإذا أوصى حاف في وصيته فيختم له بشر عمله فيدخل النار. وإن الرجل ليعمل بعمل أهل الشر 70 سنة فيعدل في وصيته فيختم له بخير فيدخل الجنة. قال ثم يقول أبو هريرة رضي الله عنه اقرأوا إن شئتم تلك حدود الله ومن يطع الله ورسوله يدخله جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وذلك الفوز العظيم. ومن يعص الله ورسوله ويتعدى حدوده يدخله نارا خالدا فيها وله عذاب مهين. Hadithi hiyo iliyopokelewa na Abu Huraira. Lakini hadithi hii kwa mara ya mwanzo ilidhoofishwa kwa sababu ya huyu Shahr ibn Haushab. Lakini baadaye hadithi hii ikapata tawabi wa shawahid, ikainyanyua kutoka katika dhaf ikaipeleka mpaka katika hadithi hii kuwa ni sahihu lighairihi au ni lighairihi au hasanun lighairihi. Hadithi dhaifu wakati mwingine inanyanyuliwa kutoka katika udhaifu baada ya kupatikana shawahid, na hiyo ni katika ilmu ya mustalahul hadith. Lakini katika kuipitia hadithi hii ilikuwa imedhoofisha, lakini ilipatikana shawahid, hadithi nyingine ikaibeba ikaibeba ikaitoa katika udhaifu ikaipeleka katika usahihi, lakini lighairihi, usahihi wa sasa. Hiyo ni fani nyingine, hiyo nayo inahitaji mambo yake, tuogelee katika bahari hiyo, lakini sisi tuko katika faraidh. Kwa hiyo hadithi hii ikabeba sifa sasa ya usahihi. Kwa hiyo Abu Huraira anasema, Ahmad ibn Hanbal anasema hadathana, na hizi ndio lafzi za kupokelea hadithi, hadathana au akhbarana au hadathani au akhbarani au amba'ana au Ambaani au nabaana. Hizi wanasema ndio lafdhi za hadithi sahihi, tofauti za zile hadithi muannan, hadithi an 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 Adnan, an Ahmad, an Luqman, hizo zinakuwa dhaifu, muannan zinakuwa. Lakini wanasema lafdhi nzuri ambayo haina tabu katika hadithi ni lafdhu hadathana, akhbarana, ambaana au akhbarani, ndio hizi. Kwa hiyo Imam Ahmad huyu kwa sababu ni muhaddith anasema hadathana Abdul Razzaq, alituhadithi Abdul Razzaq. Hadathana Ma'mar, alituhadithi Ma'mar an Ash'ath ibn Abdullah, kutoka kwa Ash'ath ibn Abdullah, an Shahr ibn Haushab, an Abi Huraira, kutoka kwa Abi Huraira, Allah muiradhi, ndo sahaba huyu Abu Huraira, ndo sahaba. Qal, amesema. Qala ya kwanza hii ni ya Abu Huraira, qala ya pili ni qala ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam,
Mtume sallallahu alayhi wasallam amenena, inna ar-rajul, hakika ya mtu, la ya'mal bi'amali ahli al-khair, hakika ya mtu mmoja anayefanya tendo la khair, bi'amali al-khair, tendo la khair, 70 sana, miaka 70 yeye
khairi. Fa idha awsa, mtu huyu akihusia au akihusiwa, hafa fi wasiyatihi, hukengeuka katika ule usia wake. Akihusia, hafa fi wasiyatihi, anakengeuka katika usia wake. Fayukhtamu lahu bisharri amalihi, anahitimisha kwa tendo la shari. Manake anafunga katika maisha yake mwishoni shari. Fayadkhulu an-nara, mwisho mtu huyu anaingia motoni. Anatenda matendo ya kheri 70 sana. Al-a'malu bil khawatimi, wanasema matendo huhisabika mwishoni. Angalia, kafanya huyu matendo ya kheri 70 sana, miaka 70 anafanya kheri tu, lakini mwishoni mwa umri wake anafanya shari, mwisho anaingia motoni. Lakini Mtume akatutajia mtu mwingine, wa inna rajula la ya'malu bi'amali ahli shar, hakika mtu anatenda matendo ya watu, matendo ya shari, ya matendo ya watu wa shari anafanya yeye, kama kulewa analewa sana, kama vurugu anafanya zote. Ndio maana sasa usimkatie mtu tamaa ukamhukumu wewe ndio kawa hakimu, huyu motoni tu. Wewe unajua mwisho wa umri wake atakuwaje? Baada ya miaka 3 kabla ya kufa anafanya tauba, anafanya kheri, Allah anamfutia yote yale mabaya, anaingia peponi. Yule ambaye alikuwa anaonekana katika macho mashallah mutaabad, anaonekana anafanya ibada, mutaabid, anafanya ibada, ameshikana na ibada kweli kweli, vipinda vimpiti, lakini mwishoni mwa maisha yake wa umri wake anaacha swala, anaingia katika matendo ya ovyo, matokeo yake anaingia motoni. Waliyadhu billah. Allah hatuhitimishie sisi matendo yetu yawe ni kheri, tusiwe tumeianza kheri huko mwishoni tukatoka katika hii kheri. Tuendelee na kutenda kheri. Na hii dua inatakiwa mtu siku zote aombe husnul khatima, umwisho mwema. Sasa huyu Wa inna ar-rajula la ya'malu bi'amali ahli sharri 70 sana, miaka 70 huyu anafanya shari miaka 70. Fayadilu fi wasiyatihi, anakuwa mwadilifu katika usia wake. Fayadilu fi wasiyatihi, anakuwa mwadilifu, anakuwa msawa katika usia wake. Fayukhtamu lahu bikhairin, anahitimisha kwa mambo ya kheri. Fayadkhulu aljannata, mtu huyu anaingia peponi. Qal, kisha Abu Huraira akanena haya maelezo. Sasa Mtume kaishia hapa, maelezo haya ya mbele ya Abu Huraira. Adraja Abu Huraira. Qal thumma yaqulu Abu Huraira, kisha Abu Huraira akanena, iqra'u, someni, in shi'tum, mkitaka au mkipenda, tilka hududullah. Kama tulivyoeleza mwanzo, waman yuti llaha wa rasulahu yudkhilhu jannatin tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha wa dhalika al-fawzu al-azim. Tulieleza mtu akishikamana na mipaka ya Allah akaitekeleza, akaigawa haki katika mirathi, fa'ata kulla dhi haqqin haqqa, akatoa kila mwenye haki akampa haki yake, mtu huyo Allah atamuingiza peponi. Ndio yule mtu ambaye amefanya uadilifu. Lakini yule ambaye hafa fi wasiyatihi, ndio mfano wake wa man yasi Allah, atakayemuasi Allah wa rasulahu, na mtume wake, wa yataadda hududa, na akachupa mipaka, yudkhilhu naran khalidan fiha, Allah atamuingiza katika moto hali ya kukaa milele humo. Wala huwa adhabu muhin, na ana yeye adhabu yenye kutia unyonge. Ana adhabu ya kutia unyonge motoni. Kwa hiyo hayo ni maelezo ambayo tumeyaeleza katika aya hiyo wiki iliyopita, na tukatoa ahadi kuwa wiki hii inshallah tutasikia michango ya wanawazuoni hao kama Ibn Kathir alayhi rahmatullah katoa mchango, na Imam Ahmad alayhi rahmatullah naye akatoa mchango. Lakini sehemu ya nne, Mtume sallallahu alayhi wasallam ameeleza. Hii sehemu ya nne ndio itakuwa sehemu yetu ya mwisho, kwa sababu kama tulivyochukua ahadi kuwa hatuna haraka sisi tunakwenda taratibu, na hili somo linahitaji umakini, hatukimbizani, na bado tuko katika mukaddima, hatujaingia bado katika lubul mawdhu, katika viini. Sasa hii bado tupo katika mukaddima wa shekhe huyu Abdurrahman ibn Sulaiman Ash-Shamsani. Sehemu ya nne kaitaja kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inayosema alhiqu alfaraidha bi ahliha fama baqiya fahuwa liaula rajulin dhakarin. Hizo ni adilla Afwan, hizo ni adilla juu ya umuhimu wa ilmu alfaraid. Tumeanza adilla zile ambazo wala kumnisfu. Kwa hiyo leo tuna adilla nyingine hii, dalili nyingine, afwan, tuna dalili nyingine hii, kaulu nabii sallallahu alaihi wasallam katika dalili za faraid, alhiqu alfaraid, alhiqu alfaraid bi ahliha, bimaana wapeni mafungu ya mirathi wenye kustahiki, bimaana watu wake. Alhiqu alfaraid bi ahliha, wapeni mafungu ya faraid, mafungu ya mirathi, bi ahliha, wapeni watu wake wahusika wenye stahiki zao. Lakini fama baqiya, kitachobaki katika mirathi, fahuwa liaula rajulin dhakari, basi bora apewe mtu mwanamume.
Yani kipengele hiki cha mwisho fahuwa li aula rajulin dhakari, hapa tutaingia katika faraid, tutagusa asaba katika faraid. Baada ya watu kupewa mafungu yao, kuna watu wao hawana mafungu ambayo Allah aliyoyasema, ile nusu, sijui robo, kadha kadha, thumun, sudus, thuluthu mbili, thuluthu moja, sita, yale inshallah tutayapitia huko mbele ya safari. Tunayagusa tu kwa sababu lazima tuyaguse. Lakini kuna watu mafungu yao hayakutajwa katika Qur'an. Sasa sheria wale wanarithi kilichobaki, wanarithi ndo hawa, ndo hapa fama baqiya fahuwa liaula rajulin dhakari. Na mara nyingi wanamume ndio wanakuwa asaba, wanakuwa asabatu bin nafsi, kwa sababu asaba zimegawanyika sehemu tatu. Kuna asabatu bin nafsi na kuna asabatu bil ghairi na asabatu ma'al ghairi. Lakini mara nyingi asabatu bin nafsi, kundi hilo wanakuwa wanamume wanakuwa watupu, ila mmoja tu. Nani anakumbuka mmoja ambaye anaingia katika asabatu bin nafsi lakini yeye si mwanamume? Mnakumbuka kama tulivyokuwa tumesoma katika kile mukarari ule ambao uliopita. Ni nani? Mwacha huru mwanamke, mu'tiqa. Mu'tiqa, kama mtu ataacha huru mwanamke akamwacha huru mtumwa, huyu anaingia katika asabatu, anaingia katika asabatu bi. Umeona? Sasa katika hii wajhu istidlal, wajihi wa dalili, hapa katika aya zile ambazo tumeona nisfu yetu iliyopita na aya hizi alhiqul faraidha bi ahliha fama baqiya fahuwa li, ina wajihi istidlal, amestadili katika eneo hili. Anasema anna nabii sallallahu alayhi wasallam katika hii alhiqul faraidha bi ahliha, wajhu istidlal yake anna nabiy sallallahu alayhi wasallam, kuwa mtume sallallahu alayhi wasallam amara bi'i'ta'i ahli alfurudhi furudhahum, kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ameamrisha kuwa wapewe watu wa mafungu ya mirathi, wapewe mafungu yao, allati qaddaraha lahum rabbuhum, mafungu ambayo Allah amewakadiria tayari kuwa wapewe, ni haki yao. Qaddaraha lahum rabbuhum wama baqiya, na kilichobaki fahuwa lilasib, kwa yule ambaye atakayechukua kilichobaki ndiyo asib anaitwa. Wal amru yaqtadi alwujub, alhiqu alfaraid ni amri, kwa hiyo ni lazima itekelezwe kwa sababu yaqtadi alwujub. Wa man taraka wajiban faqad athima, na atakayeacha kuutekeleza wajibu amepata dhambi, kwa sababu tayari Mtume kasema alhiqu alfaraid. Wajhu alistidlali ni upi? Anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam amara bi'i'ta'i ahli alfurudhi furudahum allati qaddaraha lahum rabbuhum wama baqiya fahuwa lil'asibi. Kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ameamrisha kuwa wapewe watu wa mirathi, wapewe mafungu yao, allati qaddaraha lahum rabbuhum, ambayo tayari Allah ameshakadiria wapewe. Lakini wama baqiya, kitachobaki sasa, fahuwa lilasib, ndio hiyo fama baqiya fahuwa liaula rajulin dhakar. Akasema wal amru yaqtadi alwujub, na amri inatakiwa itekelezwe, na amri yaqtadi alwujub inapelekea ulazima. Yaqtadi alwujub, afwan, pale inatakiwa ifanyaje? Inapelekea ulazima. Al-amru yaqtadi alwujub, na amri Inaktadhia ulazima utekelezwe, wajibu utekelezwe. Waman taraka wajiban, na atakayeacha kutekeleza wajib, faqad athim, mtu huyo amefanyaje? Amepata dhambi. Wala sabila ila fi'li hadha alwajib, na hakuna ujanja janja, hakuna janja janja. Sema wala sabila ila fi'li hadha alwajib. Tafsiri ya leo nasema hakuna janja janja, hakuna mtu kufanya janja janja. Nasema hakuna njia ya kutekeleza wajibu huu illa bitaallumi qismati almawarithi. Hakuna njia ya kutekeleza wajibu huu isipokuwa kujifunza vigao vya mirathi. Vigao vya mirathi ni lazima watu wajifunze, na wakijifunza baadhi, wengine wanasalimika. Lakini kama wote hawataki kujifunza ilmu almirath, wote wanapata dhambi. Sisi tumeona? Kwa hiyo ndio maana sisi tukafanya makusudi kabisa somo hili tulifundishe msikitini hapa. Na huyu bwana kitabu chake anasema takrib, anatukurubisha, bado safari ndefu. Sio ukimaliza kitabu hiki tena wewe ndio ushakuwa shekhe na kilemba. Wanasema kuna watu zamani pengine paka sasa wapo, wanasema yeye akimaliza kitabu chake kimoja, khitma hii moja tu, basi ataalika jamaa zake, atamtafuta shekhe wake aje kumvalisha kilemba, tayari kashakuwa shekhe. Bado sisi ni wanafunzi wadogo sana. Hapa kitabu kama anavyosema Taqribul Faraid, anatusogeza tu huyu, bado hatujafika katika ile yenyewe lub, katika ule utamu ule. Lakini ili tufike katika utamu lazima tuanze sasa huko. Leo watu wanafanya makosa sana katika elimu. Mtu anaweza akaenda akapapatikia kitabu kubwa, lakini kuna kitabu kidogo ambacho kinampelekea kwenda kujua vitabu vikubwa, yeye hataki kusoma kile. Anaona fahari kushika Bukhari, anaona fahari kushika Muslim kubwa, lakini hivi vitabu vidogo vidogo hivi, Arbauna Nawawi hataki kusoma, ndivyo vimpeleke kule. Na pengine anavibeza hivi vidogo vidogo, anavibeza bwana, hadithi dhaifu zimejaa humo kadha, maelezo. Na wala hajui kama kuna hadithi dhaifu, isipokuwa akasikia kama mwimbo tu, na yeye kabeba, anasema kabeba biti, na yeye tayari anaimba naye. Allahu Akbar. Sawa? Sawa, kuna hadithi dhaifu. Wewe nani kakwambia? Unazielewa? Zisome kwanza. Yule shekhe ambaye atakayesomesha atakuonesha hii dhaifu, hii kadha, hii kadha. Lakini yeye kachukua tu ile biti basi, na hiyo bwana anabeba Bukhari. Matokeo yake sasa anataka kuyafafanua mambo, mambo makubwa, ambapo mambo makubwa yale ilitakiwa aanzie chini. Na hakuna jambo zuri katika elimu kama kuanzia chini alafu kwenda juu taratibu taratibu. Kama huyu bwana kitabu Taqribul Faraid anatukurubisha. Baadaye sasa siku na siku tutaweka darsa kitabu sasa ambacho chenyewe sasa utamu unakuja sasa. Lakini sasa utamu ule utaujua vipi wewe kabla haujautengeneza? Utamu lazima utengeneze. Hata mchuzi ile mtamu lazima unge na nini? Unge na limao kidogo. Kwa sisi watu wa pwani. Kwa nyinyi sijui mtaunga na kitu gani, sijui nazi kidogo. Kwa nyinyi mtatafuta karanga, wale Wanyamwezi watatafuta karanga. Sawa? Ili kupika ile nsanzu sijui mwenyewe sijui mswalu sanza. Umeona bwana, tumemtajia kitu chake mwenyewe kachangia. Unaona? Kwa hiyo lazima unge na kitunguu kidogo ndio. Sasa hizi ndio hivi sasa. Vile vitunguu na limao ndio hii Taqribul Faraid. Jamaa anatusogeza taratibu. Kwa hiyo nyinyi sasa kuweka vichwa vyenu vizuri, kupokea hii. Basi itafika wakati utajiona lile kitabu lile kubwa unaliona lile. Kile kitaposomeshwa tayari kuna sehemu itakuwa imeguswa. Wewe unaondoa nini? Unaondoa mishkeli. Kwa hiyo anasema wala sabila ila fi'li hadha alwajib. Hakuna janja janja, hakuna njia ya kutekeleza wajibu huu illa bitaallumi qismati almawarith, ila kwa kujifunza vigao vya mirathi. Ndio maana itafika wakati sasa hapa tuna ubao tumeuandaa upo.
Upo, tutauleta siku ukiacha ubao ule, na sisi tuna ubao wetu mwingine. Kuna siku utaletwa hapa kwenye stand, utawekwa hapa tukifikia, lakini huko tuingie kwenye ubao kama tulivyokuwa tumeingia zamani. Tunagawa hii inagawa hii inagawa hivi, kwa sababu elimu hii sehemu kubwa lazima ujue nini? Ujue hesabu. Kama hujui hesabu utapata tabu. Anasema bitaallumi qismati almawarithi kama qassamaha Allahu ta'ala, kama alivyogawa Allah mwenyewe. Kwa sababu tulisema wiki iliyopita kuwa mirathi tawalla yeye mwenyewe Rabbuna azza wa jalla, yeye mwenyewe ndio amesimamia kugawa. Kama kutakuwa na sehemu kuna labda ijma au qiyas, lakini qiyas itakuwa imetengenezwa na tayari Allah subhanahu wa ta'ala ameshafanyaje? Ameshatoa maelezo. Kwa hiyo inshallah wiki ijayo bado tunaendelea na dalili zinazoonesha umuhimu wa ilmi alfaraid. Kwa hiyo sehemu ya kwanza tumeanza ile aya zile wala kumnisfu. Sehemu ya pili, sehemu ya kwanza ilikuwa maelezo, afwa. Sehemu ya kwanza ilikuwa maelezo. Sehemu ya pili akatuletea ayati zile wala kumnisfu. Sehemu ya tatu ndio yale maelezo ya kina Ibn Kathir na Ahmad ibn Hanbal katika kufasiri tilka hududullah, sehemu ya tatu. Sehemu ya nne qaulu nabii sallallahu alayhi wasallama alhiqu alfaraidha bi ahliha fama baqiya fahuwa liaula rajulin dhakari. Tukatoa wajhu listidlali hapo. Kwa hiyo kuna sehemu ya tano inshallah tutakwenda kuisikiliza na kuisoma wiki ijayo, taallamu alfaraidha waallimuha an-nasa fa innahu nisfu alilmi wa huwa yunsa wa huwa awwalu shay'in yunza'u min ummati. Hapo napo tutaona maelezo yatakayoelezwa kwa mapana yake biidhnillahi azza wa jalla. Kuna maelezo nayo katika hiyo, ndio maana tunakataa kuigusa. Tukiigusa hii ina maana maelezo yatakuwa marefu. Tujalie siku yake maalum, tunaanza na taallamu alfaraidha wa'allimuha an-nasa fa innahu nisfu al-ilmi wa huwa yunsa wa huwa awwalu shay'in yunza'u min ummati. Kwa hiyo tuisome kama tunavyoisoma hivi, inshallah wiki ijayo tuanze kuidadavua nayo inaeleza vipi, kwa sababu umuhimu hizi ni dalili kutolea zinatuonesha kwa umuhimu wa ilmu alfaraid. Tunasema dalili ziko nyingi, isipokuwa hizi ni sehemu tu za dalili zile. Kwa hiyo subhanakallahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaik. Kama kutakuwa labda kuna maelezo tumeeleza mtu hajafahamu. Aula ni bora. Alhiqu alfaraidha bimaana wapeni, japokuwa neno ilhaq manake waunganisheni neno lenyewe, lakini hapa sasa waunganisheni watu wa faraidhi na mafungu yao, lakini tafsiri ya moja moja Kiswahili wapeni, hakuna haja kusema waunganisheni. Kwa hiyo wapeni faraidh watu wake, fama baqiya, kitachobaki, fahuwa liaula, basi kile kilichobaki ni bora kupewa nani? Rajulin dhakari, ambaye ni asaba, ambaye tutakuja kueleza inshallah asaba inakuwa vipi na kinabaki vipi. Kuna watu lazima wakiwepo lazima kibaki, lakini kuna watu wengine anasubiri kilichobaki na hakibaki kitu. Kwa hiyo tunamwambia bwana mkubwa, ulisubiri kilichobaki hakikubaki kitu, basi fanya safari mzee. Kama watakuhurumia wale walichokuwa, basi watakupa kidogo msingi ukaanze vitumbua na karanga. Maalim.
Sasa shehe, tunaona watu wengi kwenye masuala ya mirathi wanaenda mahakamani, kule watahukumiwa kwa haki kama Allah anavyo.
Kama akiitaka haki anaweza akaipata kule, kwa sababu bado mahakama zetu zinatambua mirathi ya Kiislamu. Kuikubali au kuikataa haki ni yeye mwenyewe inategemea. Kwa sababu nakumbuka sisi tushaye kufanya mirathi za watu ambao wameambiwa mahakamani, nendeni kwenye taasisi za Kiislamu mkatengenezewe mirathi ya Kiislamu afu ileteni.
Nishafanya hivi. Kwa hiyo wao wenyewe sasa, la kama hawataki, Allah mwenyewe atapitisha yake, wakikubali Allah atapitisha yake. Tumeeleza hapa, wallahu aalam.
Mapokezi hizi hadithi kama huyu asema
Hadathana Abdul Razzaq.
hii kwa nini asije asiseme hadathani?
Walikuwa wengi, walikuwa wengi.
Walikuwa wengi, na vile vile ikaendelea pale pale hadathna
Hadathana Ma'mar, Ma'mar
Ma'mar an
an Ash'atha ibn Abdillah.
vile vile wao wengi.
Walikuwa bado wako wengi.
Sasa hii ndio tuona zungumzia
An muanna ikaja an, na moja ya udhaifu ukawa yeye alipokuja hapa an Ash'atha ibn Abdillah an Shahri ibn Haushab. Nilipokuwa mimi naandaa hili somo kuiangalia hii hadithi ikaonekana huu an Shahri ibn, ndio maana wakaweka an wao.
ona pana
Pana nini hapa pana dosari. Lakini baada ya kuifuatilia hii hadithi baadaye ukiangalia wanawazuoni wakaifuatilia hadithi hii ina maelezo mengine kinyume cha hawa. Ndio tunasema unaweza tukaletewa habari sisi. Sawa? Habari moja na watu wawili tofauti. Tukaambia bana hapo Yutani hapo kuna kasheshe la hatari hapo. Kuna vurugu hapo. Lakini tukimwangalia yule aliyotuambia tunamwona jamani huyu ataleta habari sahihi, aende zake huko bwana. Hizi habari si za kweli. Lakini ghafla kaja mtu ambaye sisi tunamwamini. Sasa jamani kuna vurugu hapo Yutani. Kwa hiyo habari za yule wa mwanzo tunazikubali kwa kupitia nani? Kwa kupitia huyu wa pili. Hatusemi hivyo, tunasema habari zake zimekuwa sahihi kwa sababu ya huyu. Lakini sasa kuna mtu mwingine mpaka unakuja udhaifu. Kuna mtu mwingine hajapokea hadithi kwa Ahmad. Yani Adnani si kawaida yake kupokea hadithi kwa Ahmad. Yeye anapokea hadithi kwa Khamisi. Lakini pengine huyu Khamisi ana jambo. Sasa akilieleza watu watakataa maelezo. Akapokea nani? Kwa Khamisi. Kwa hiyo anamwacha huyu. Anasema an Ahmad. Sasa watu katika kuchunguza sasa Adnani na Ahmad hawakuishi hawa pamoja. Na wala hawapokei. Huyu anapokea kwa Khamisi, lakini kwa nini amemficha huyu? Kutakuwa na kitu. Kwa hiyo pale inakuja udhaifu wa hadithi. Na mambo mengi ya udhaifu. Unajua hadithi dhaifu tofauti na hadithi maudhu. Maudhu ile imetengenezwa ile. Yaani mtu kakaa, kama kuna bwana mmoja aliona wakati wa Abu Hanifa aliokuta watu hawana habari na fiqh ya Abu Hanifa, akatengeneza hadithi ya kuitengeneza ile fiqh ya Abu Hanifa hiyo nzuri, kitu kama hicho. Halafu asema qala Rasulullah. Akalipoulizwa akasema mimi nimeona watu bana fiqh ya Abu Hanifa wanaidharau mathalan. Kwa hiyo ni maana nimetengeneza hadithi qala Rasulullah sijui nini. Kwa hiyo kuna watu wametengeneza hadithi za uongo takriban 300,000 zaidi hadithi za uongo. Na miongoni mwa hadithi za uongo zetu huwa naisema sana maudhu. Bwana mmoja anapenda wali, basi akasema lau kana al-aruzu rajulan lakana rajulan halima. Anasema wali ungelikuwa mtu basi ungelikuwa mtu mpole, kwa sababu yeye anapenda wali. Sema huu wali huu ungelikuwa mtu huu ungekuwa mtu mpole sana huu. Unaona, katengeneza hadithi. Kwa hiyo watu wengi sasa muhadithuna mashallah jazahumullahu khair, watu wa khair hao wamechunguza hadithi. Kuna hadithi dhaifu kwa sababu ya kuna kitu kimeingizwa hakipo. Watu wa hadithi wakaja wakatutolea hadithi hii. Mbona kipande kama hichi hapa, hiki ndo maneno ya Mtume. Hii ziada huku sio maneno ya Mtume. Na mara nyingi wanatoa hadithi moja ile inasema Abu Huraira aliwahi kuona watu wanatawadha Paratu paratu ile vurugu vurugu. Akasemaje? Asbighu alwudu'a. Hadithi dhaifu hiyo. Hadithi sahihi, afwan. Hadithi ni sahihi. Asbighu alwudu'a fa inni sami'tu Aba al-Qasim yaqul wailun lil'aqabi minan nar. Sasa hii neno wailun lil'aqabi minan nar ndio hadithi ya Mtume. Lakini haya maneno asbighu alwudu'a fa inni sami'tu Aba al-Qasim yaqul, haya yote ni maneno ya Abu Huraira. Kamilisheni udhu bana. Mimi nimemsikia Baba Qasim akisema adhabu kali kwa yule mtu ambaye sehemu yake ya kupatia udhu haikupata udhu. Aqibi maana yake inakusudia ni kisigino. Lakini sio kisigino tu, hata sehemu ya mikono, hata sehemu ya kichwa, hata uso. Umeona? Sasa watu wakasema, umeona hii hapa mudraju min awwal alhadith. Anasema kuna kipande kimeingizwa sicho katika hadithi. Lakini hadithi yenyewe sahihi ndio hapa, wailul lilaqabi minan nar. Sisi tumeona? Wakati mwingine watu wa hadithi anasimulia hadithi alafu kuna neno analitaja alafu analifasiri. Analisherehesha. Kama Mama Aisha alisherehesha neno yatahannath ay yataabad. Sasa neno yataabad ni tafsiri ya neno yatahannath. Lakini hadithi yenyewe pale yatahannath. Kwa hiyo yataabad ni maneno ay yataabad. Kwa hiyo wakasema neno wameweka katika vitabu sasa hadithi ambayo mudraj, na kuna hadithi zingine maqlub. Maqlub maana zimegeuzwa. Kama hadithi gani iliyogeuzwa? Mara nyingi hutolewa mfano hadithi ile sab'atun yudhilluhumullahu fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluhu, watu aina saba Allah atawafinika na kivuli siku ambayo hakuna kivuli isipokuwa kivuli cha Allah. Watu aina saba sakataja wale imamun adil, kuna yule mtu wa mwisho yule, wa rajulun tasaddaqa bi sadaqati fa akhfaha hatta la ta'lama yaminuhu ma tunfiqu shimalu. Yani hadithi inasema na mtu akatoa sadaka akaificha mpaka mkono wa kulia haukujua kinachotolewa na mkono wa kushoto. Lakini je, tu sasa tunakuja. Je, kwa kawaida mtu akitoa anatoa kwa mkono wa kushoto, mkono wa kulia? Mkono wa kulia. Kwa hiyo kaigeuza hii hadithi. Baada ya kuchunguza hadithi kageuza ile hata la ta'lama shimaluhu ma tunfiqu yaminu, mpaka mkono wa kushoto haukujua kilichotolewa na mkono wa kulia. Ndio sahihi. Lakini katika vitabu unaweza kuikuta hiyo hadithi imegeuzwa hivyo. Sasa kitendo cha kugeuzwa tayari udhaifu unaingia. Sawa, mpaka sasa tupate ile nasi sahihi, sema nasi hii imegeuzwa, sahihi yake ni kadhaa. Na huyo Imam Bukhari huyo alihifadhi hadithi, sio mchezo, sio kwa kuangalia kichwani. Mpaka siku moja wakamtesti, maana yake hakuwa Mwarabu yeye alikuwa ni mtu wa Bukhara, huko karibu na vijiji vya Urusi huko, karibu na mipaka ya Afghanistani na Urusi huko. Yeye alikuwa Mwafghanistani. Wanasema, wengine wanasema alikuwa Mrusi. Wakasema hebu tumtesti huyu mtu kweli kahifadhi hadithi kweli huyu? Challenge. Basi wao walichofanya wakachukua sanad. Sanad ni ile unyororo au mategemezi ya hadithi, kama hadathana kadha kadha, si ndio? Kwa hiyo wakaichukua yani sanad hii wakaipeleka kwenye hadithi nyingine, na sanad wakazichangana changana yani. Alafu bingwa likaja wenyewe likasikiliza, nikasema alikusema dhaifu hizo, akasema ama mimi ninavyojua sanadi hii ni hadithi fulani na sanadi hii ni hadithi fulani. Bas wakanyosha mikono akasema huyu jamaa kichwa. Yani Allah, kuna watu, kuna viumbe Allah kawateua, sio mchezo katika kuhifadhi dini yake, sio mchezo. Lakini leo mtu from nowhere kabisa anaweza kaja akamtukana Bukhari, akamsema hajamsoma, isipokuwa kama unavyosema limepigwa biti tu basi naye akalimba. Bukhari kadha, Bukhari. Bukhari kilikuwa kichwa, sio mchezo. Mpaka sehemu kuitwa labda hujja au muhadith au kadha kadha, sio mchezo. Kanywa hadithi, maneno ya Mtume sio mchezo.
Na ukiangalia kama vile Arabuni kule kunakuwa na mashindano ya hadithi, watoto wadogo wanahifadhi ile hadathana an wa nini, inakuwa kama ni nyimbo wanazoeshwa. Hadathana Abdul Razzaq, hadathana kadha, hadathana, na ukuta wenyewe na wanacheza. Kwa hiyo ni ilmu hiyo, kama tunavyosoma hapa faraidhi, na hiyo ni nini? Na hiyo ni ilmu ya hadithi. Wallahu a'lam, wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Nadhani kuadhiniwe hivi sasa. Kuna maswali?
Narudia, vipi mtu ukatoa neno kazungumza Abu Huraira mna neno lake mle ndani na hadithi sahihi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini imechanganyika ndani yake. Alafu muelezaji akaeleza amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye ile hadithi, lakini yale maneno ya Abu Huraira yamo mle ndani hakuyatenga, hakuna kosa.
Kosa lipo. Ndio udhaifu unakuja hapo. Na kama hapa simuona tumesoma hapa. Abu Huraira akasemaje? In shi'tum. Yani kosa lipo. Lazima atenge. Ndio maana watu wa hadithi wale wao wakazichunguza hadithi wakawa wanaziweka maneno haya qala Abu Huraira, maneno haya qala kadha. Na kuna watu wengine wanachangana maneno yaliyosemwa na sahaba wanasema ni hadithi. Tunaona Umar au Abu Bakar anaweza kusema maneno lakini sio hadithi, wanaita ni athar, na hii inakuwa ni mauqufu, hadithun mauqufu. Ukisikia hadithun mauquf maana yake uqifa ala man? Ala sahaba. Ndio tutaona hapa katika ile dalili ya tano, tutaona kuna maneno Umar ameyasema naye katoa mchango wake katika faraidhi, lakini ni maneno sio ya Mtume, ya nani? Ya Umar, yanaitwa mauqufun ala Umar, au anasema athar. Athar imma wanaisema ni hadithi ya Mtume au athari ni kauli ya sahaba. Sio tumeona? Kwa hiyo hiyo ni fani hiyo, kama nilivyoeleza ni fani kamili, na inataka watu wasomeshwe waelewe, kwa sababu ni maneno hayo, fani hiyo inahifadhi maneno ya nani? Ya Mtume. Watu wameogopa. Wao nafikiri katika swala la Maulid, kwa nini watu walikuwa wanatoa mchango mkubwa? Si hadithi za uongo. Msikiti unabomoka, mlango unabomoka, watu hawachangii kujenga msikiti, kujenga nyumba ya Allah. Lakini msikiti ule kuna mtu mmoja sema msikiti ule umefanya umwamba, umekaa hivi. Lakini msikiti ule kwenye maulidi, kusherehekea siku ya maulidi ya Mtume, utalisha watu mpaka watakula mpaka watasaza. Na watu wametoa magunia 10, 100. Kwa nini? Hadithi za uongo. Kumbe jambo la umuhimu lilikuwa ni kutengeneza nyumba ya Allah iwe imara, kuimarisha nyumba ya Allah. Lakini mtu akasema tu mwenye kutoa punje 5 kwenye sherehe ya Mtume, kwenye maulidi, mtu huyo ataguswa na moto. Sasa wewe punje, mtu anaimi tu punje 5. Kwa hiyo nikitoa gunia zima inakuwaje? Gunia zima ina punje ngapi? Nyingi. Kwa hiyo ukimwambia mtu bwana tuna maulidi mwezi ujao, huyo mtu atakwambia gunia 10 kutoka kwangu. Lakini tukimwambia bwana msikiti wetu pale mlango unataka kuanguka ule, kabinya. Jamani, muadhini hajalipwa, imamu anataka posho yake. Watu hatuoni kumchangia imamu au kumchangia muadhini apate posho yake kama jambo muhimu. Lakini muhimu nini? Ni kula siku moja watu kusaza. Nasema ndio kuna mtu mmoja mwingine kakosa. Kama siku moja kuna maulidi moja ilifanywa sehemu, bwana mmoja akatoa wazo, jamani tule kwanza alafu ndo tumswalie Mtume. Basi watu walikula, alafu akabakia na jamaa zake. Wengine wako wapi sasa? Wale kwa watu wafuata kumswalia Mtume, wale wamefuata kula. Watu wamekula wameenda zao. Sisi tumeona. Kwa hiyo vitu hivi wanatakiwa watu wapate elimu, watu waelimishwe. Watu wana vitu. Kwa nini vimetengenezwa? Kwa nini vimetengenezwa vyote Sheikh Hamis? Kwa hadithi za uongo uongo tu. Yaani watu, mtu katika kwenye membari mtu kasimama mwenye kutoa punje 5 katika sherehe ya kumsherehekea Mtume, mtu huyo hataguswa na moto. Watu sallallahu alaihi Mtu kahamasika asema basi ya mwaka ujao mimi nitatoa gunia 10 na nitatoa. Jamani, msikiti wetu unaanguka ule, watu hawana habari. Wakati lile ndio jambo zuri na lina kheri kuliko ni vile ambavyo tunavyokwenda vitu ambavyo yani hadithi za uongo zimekuja kutengenezwa mambo mengi. Zimekuja kuhamasisha watu mambo ya ajabu kabisa. Watu yale ya kheri watu hawahamasiki, lakini yale ya ovyo watu wanafanyaje? Wanahamasika. Ndio maana mtu mmoja katika hii kutoa michango aliwahi kutoa kusema mimi nikitoa mchango nitatangazwa. Sinahitaji apewe elimu bwana, wewe bwana toa tu. Allah mwenyewe ndiyo mlipaji. Lakini mtu kama sitangazwe mimi sitoi bwana. Tangazwe, magazeti yaje, ije iseme leo bwana fulani fulani ametoa kiasi fulani, media zisikie. Subhanallah. Ndio hivyo leo mtu kaenda hija kama hujamuita. Kama mtu leo kaenda hija kama hujamuita alhaji ugomvi. Tuliambiwa kuna bwana mmoja alikuwa kiongozi mkubwa tu. Katika zile kadi zake, zile business card yake kaandika alhaji. Sasa wewe nenda kamuite jina lake, wala hakuitikii. Anabuma tu anakuangalia. Baadaye labda akujulishe mtu, bwana wewe umemkosea yule, yule umuite alhaji. Sasa unamtangazia nani? Ha? Aliwahi kutangazwa bwana mmoja, Allah mrehemu. Atakuja bwana fulani kusoma atri ya kwanza, lakini alitangazwa kiaina aina tu. Akasema sendi sendi sendi. Kwa nini bwana? Hajui kama mimi ni ustadh maalim thalatha hija, ndio jina lake kitangulizwa hivyo. Kwa hiyo ni vitu ambavyo watu wanatakiwa waelimishwe, japokuwa watu wanakasirika tukisema hivi kwa sababu ni vitu vimezoeleka, lakini vingi havikuwa katika dini, ni vitu vimewekwa tu. Kwa hiyo sasa lazima tuvieleze, na kutovieleza manake si uadilifu. Tuvieleze watu wavielewe. Kwani tuimarishe msikiti? Ukaweka pale ukaango mmoja, tengine watu wamekula, wengine wakula hawajapata kule. Sasa huyu bwana vipi bwana? Kama wale wauni wanasema huyu bwana vipi? Mwangalie kwanza kafanya nini? Kumbe ana ukaango mmoja, sengeleka na jamaa zake uani huko akala. Kwa nini kutuwekea tangazo? Tangazo maana yake turubai. Sasa kumbe una ukaango mmoja tu. Baada wewe mwenyewe mkusudia kufanya wema, matusi juu na vitu vingine. Kwa hiyo ni vitu wanatakiwa watu waelezwe.
Sheikh Omar, tunachojifunza hapa ni kwamba kwa huu wakati tuliokuwa nao sisi, kuna watu wanasilisha mambo yao kwa majina ya mashekhe wale wa zamani wale.
Na.
Wanasema huyu bwana Abdul Qadir Jailani, kumbe pengine yeye mwenyewe huyo hakuwa na mfumo huo,
Ndio hivyo.
ila yeye kwa sababu anataka mambo yake yaende, anakutajia wewe, au anakuuliza huyu bwana madhhabu gani ya mimi namfuata Shafi, basi anajua hapa huyu nitambana wake, anakwenda Sheikh kafanya hivi, kumbe
Yaende. Wametumia watu kina Abdul Qadir Jailani, kumbe wao wenyewe hawapo katika mambo hayo. Wametengenezewa tu mambo. Kama kuna mtu mmoja anakuambia Abdul Qadir Jailani ni mtu mkubwa. Yaani jinsi anavyosema ukubwa wake mpaka kiasi hata mtume ukimwangalia jinsi anavyomueleza, pengine huyo mtu Abdul Qadir ni mkubwa kushinda mtume. Yaani anakuambia nuru ya Abdul Qadir imeumbwa kwanza. Hii watu wamefika mipaka, na maana watu wakielezwa katika dini wanakuwa wabishi. Watu wamefika, wao usione hawa watu, kuna sehemu wanakuambia eti Abdul Qadir Jailani yule wakati wa mtume yupo na yeye yupo. Lakini yupo vipi? Yupo kiaina aina fulani. Kwa nini? Wanasema siku ile mtume anapomtaka kumpanda Burak yule mnyama, mtume alishindwa kupanda. Basi akaja Abdul Qadir Jailani akaweka mgongo. Kwa hiyo mtume akakanyaga kwa Abdul Qadir Jailani kwanza, afu akampanda Burak. Subhanallah. Maana yule Abdul Qadir, unajua ile Abdul Qadir shay'ullah, ile shay lillah, ile ni shay'un lillah. Abdul Qadir ni kitu hakijulikani kutoka kwa Allah. Yaani watu wanakwenda mpaka ukiangalia wanaingia katika kufuru, waliyadhu billah.
Samahani,
Shailu wanasema ile Abdul Qadir Shailillah, sema Shailillah, ile sinembo Shailillah kwa watu wale ambao hawatamki vizuri, asili yake ile neno ni shay'un lillah. Abdul Qadir shay'un lillah. Sasa ile kutokana na yule kutamka mtu hatamki vizuri, anasema Abdul Qadir shaylillah, shaylillah, lakini ni shay'un lillah, ni kitu kutoka kwa Allah.
Wamewapoteza watu.
Lakini yeye mwenyewe alikuwa ni mwana wa chuoni tu katika madhhabu ya Ahmad Hanbal. Alikuwa ni mwana wa chuoni na ana vitabu, ni mwana wa chuoni. Kwa hiyo kuna watu wananasibisha kama wanavyosema, wananasibisha vitu hivyo ndo. Mtu anajinasibisha yeye ni Shafi, kumbe hata Shafi hajamsoma. Yeye ndio alimkuta bwana mmoja anatawadha na pakaa kichwa kizima. Yule shaka, njoo. Wewe umeipata wapi kutawadha kichwa kizima? Yule jamaa akamwambia hii katika madhhabu ya Ahmad bin Hanbal. Yeye akasema katika kupaka tupake kichwa kizima. Yule bwana akamwambia, umenuia kuama madhehebu wewe? Umenuia kuama madhehebu? Nuia kwanza kuama madhehebu afu ndio utekeleze madhehebu mengine. Sasa wewe wapi? Sasa kuna mambo mengi humo yamefinyangwa finyangwa. Kwa hiyo mashaallah watu wanaeleza, lakini wakieleza wanaonekana kama ni maadui. Lakini kumbe ndio wanatakiwa wabainishe na watu wabainishiwe. Kwa sababu watu wanasema kuna sehemu dini imeingia kama nyimbo, watu wakaona ndio dini hiyo, na watu wakawa wanaimba. Lakini kuna sehemu dini watu wameingia kwa kusoma. Kwa hiyo mtu kwenda kumueleza kitu mpaka anakutaka dalili. Sisi tumeona? Sasa watu wanatakiwa wabainishiwe. Kibainishiwa sasa, mtu anatakiwa asiganganie msimamo wake. Angalie hiki kinachosemwa ni kweli, na yeye achunguze, aende, asitoe upinzani tu, akae asome nani, ala atakuja kugundua. Atakuja kugundua. Kwa hiyo maana tunaeleza watu. Tayari muda bado kidogo. Basi inshallah tutosheke na haya. Wallahu a'lam wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wiki ijayo inshallah.
Kuna miaka fulani ilitokea msiba, nenda Tika Ingogo, kama familia ya watu kuzungumza makaburini, kama tu alivyomuonaga yule bwana Abubakar wa kale.
Yule
Basi huyo mzee mmoja alikuwa yake ni Mlisho, lakini alikuwa maarufu kwa jina la George. Alikuwa anapenda anazungumza Kiswahili lakini kwa toni ile ya Kiingereza. Sasa anaitwa George George George. Sasa tunazungumza, akapanda juu ya jiwe. Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Waislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema hakupata tabu kwa maswahaba, lakini Waswahili wamemsumbua sana. Basi ileta huko. Na mzee mmoja Akimanyema akaunga mkono, ni kweli kabisa. Mzee mmoja akaambia, hii hadithi umeipata wapi? Akaambia wewe unataka ipate wapi? Nikaanza huyu anaambia, nenda kujua umeipata wapi. Huyu anaambia wewe unataka ipate wapi? George anaendelea kabisa. Bahati nzuri mashehe walikuwepo. Basi mashehe wakaingia, wakasema jamani, hakuna haja ya kubishana. Maneno aliyosema George ni sawa, kosa lake tu kusema mtume kasema. Mtume kusema mtume kasema, tupate yale aliyosema. Ukishakutia uzito mtume kasema, mtume wa Swahili alionea wapi?
Mtume
Utaona kwa kweli kabisa.
Uswahili kweli, kwa sababu ukisema mtume akasema, hiyo tayari sasa ni maneno mazito hayo.
Sasa mtume kasema, mtume aliona Waswahili wapi? Hapa wanasema Waswahili walipata tabu sana.
Walipata tabu. Kama ile hadithi inayosema ile utlubul ilma walau bisin, tafuteni elimu japo Uchina. Hamna halisi ile mele maudhui ile. Sasa iweje mtume aitamke China na Uchina wala haikwako katu? Nasema mtume bana anatanabaishwa kila jambo. Sawa. Mtume alioneshwa, alikusanyiwa tu ardhi. Hiyo ni hadithi sahihi, sawa. Akaona Uislamu umefika mbali sana.
Mashariki ya mbali ndio hadithi sahihi. Sio kaona ile kule mbali kule kunaitwa Uchina kule. Hakuna vitu hivyo. Kwa hiyo ni hadithi watu wameitengeneza tu. Japokuwa wanaweza kaona maana yake ni pengine ni sahihi, watu watafute elimu, juhudi, si ndio? Wafike paka China. Lakini je, Mtume katamka ile neno utlubul ilma walau bisin?
Ina maana walitumia kiasi ya watu ile mashariki ya mbali pengine ndio hii China itakuwa.
Watu mbali wakasema ndio China. Sasa alafu anasema Mtume kasema, ndio anasema Sheikh Abdullah. Anasema Mtume kasema. Ukisema Mtume kasema, yani maelezo yanakuwa mengine tena. Kwa sababu maneno ya Mtume ni wahi.
Ai, naam.
Maneno ya Mtume ni wahi. Ndio maana watu walikuwa wanapozungumza hadithi ilikuwa watu wanasukutua midomo yao na wanapiga na miswaki. Mdomo unakuwa tohara msafi, unasema nataka ukiacha kusoma maneno ya Allah, sasa nataka niseme maneno ya Mtume sasa. Sasa tena maneno ya Mtume na ka maneno mengi hayo. Ndio anasema ile jamaa anasema mwenye kula tonge kwa tonge na shekhe wake. Shekhe ajitengenezea mwenye kula tonge na tonge kwa shekhe wake, huyo peponi. Sasa shekhe akawa mtakatifu kiasi hicho. Hivi hatumweki shehe kama vile padri fulani ambao wanasema mtakatifu au hivi? Ni maneno ambayo watu wana yatunga tunga basi na kuleta vurugu. Kwa hiyo ukiunganisha she mtu kula na she, ndio anasema kun inda sheikhik kal mayit inda almughassil, kuwa mbele ya shekhe wako kama maiti kwa mwoshaji. Sasa matokeo yake shekhe watu wakampeleka katika daraja kama vile sijui mtume, sijui ni sio, yani unaweza kumpeleka mpaka daraja ya ungu. Daraja ya ungu. Yani kama shekhe vile maasum hapati hafanyi dhambi. Ndio, kwa hiyo ni makosa. Makosa. Kwa hiyo watu wanatakiwa bainishiwe. Watu wakasema kwa sababu dini ndio uadilifu wa dini. Uadilifu wa dini bana ilivyo. Ndio maana Mtume alipoishi na maswahaba, usifikiri labda Mtume aliishi na maswahaba kila sahaba alilosema Mtume alisema tawile, mazali huyu ni sahaba wangu. Kwa akiwakosoa. Wakosoa. Kama siku moja ilitokea kadhia moja wakati wa zama hizo. Mtu mmoja anaambia bwana qala Rasulullah. Yule bwana akasema, ah bwana unasemaje qala Abu Bakari? Jamaa akasema Abu Bakari ni nani bwana? Anakuambia qala Rasulullah, anakuambia qala Abu Bakari. Umeona hiyo? Abu Bakari si mtu mdogo, mtu mkubwa. Lakini maneno yake Abu Bakari hana nafasi katika maneno ya Mtume. Nakwambia qala Rasulullah, anaambia qala Abu Bakari. Kwa hiyo maneno ya Mtume sio mchezo. Watu walikuwa wakisikia maneno ya Mtume wakati Abu Bakari, siku moja Abu Bakari katika mirathi ilitokea kadhia, Abu Bakari akaihukumu tofauti. Sahaba mmoja akanyosha kidole mbele ya Abu Bakari, ya Abu Bakari bana, Mtume akuhukumu hivyo, Mtume alihukumu hivi. Kwani Abu Bakari alisemaje? Anasema kuna shahidi mwingine ambaye akashuhudia hayo uliyosema? Anasema yupo, mimi nilikuwepo, na mwingine mimi nilikuwepo. Basi Abu Bakari, ona, Mtume kasema, Mtume kafanya. Hakuwa tena na kung'ang'ania na nini? Na rai yake na nini. Ilitokea kwa Fatima. Fatima alikuwa hajui kama mitume warithiwi. Fatima kaja kudai mirathi kwa Abubakari ya baba yake Mtume. Abubakari ndio kiongozi. Fatima akasimama akasema nataka mirathi ya baba yangu. Ambia Fatima, hata ile ulijui nayo? Mtume akasema nahnu maashira al-anbiya la nurath ma taraknahu sadaqa. Unaona? Kwa hiyo Fatima akafanyaje? Kawa mpole tu. Sawa? Anasema sisi ni kongamano la mitume, haturithiwi, tulichokiacha sisi ni sadaka. Unaona? Kwa hiyo maneno, ukisikia maneno kasema mtume, unatakiwa uwe na adab. Uwe mnyonge. Usikia la. Sema mtume. Sio tena akasema mtume leo natia maneno yako. Ndio maana yule Omari aliondoa kichwa cha yule bana.
Alikwenda mtu kuomba fatwa, Mtume akahukumu kadha, yule bwana hakuridhika. Yule bwana hakuridhika, si ndio? Si Mtume kaenda kumuuliza Mtume, Mtume akahukumu. Yule bwana hakuridhika, kaenda kwa Abubakari. Bana, nimeenda kwa Mtume, anaambia Abubakari, nimeenda kwa Mtume, Mtume kasema hivi. Na wewe naambia unasemaje? Akamwambia mimi nina neno tena, Mtume kishasema, mimi nitasema nini? Hakuridhika naye. Akaenda kwa Umar. Bana Umar, nimepita kwa Mtume kasema hivi, nimepita kwa Abubakari kasema hivi. Na wewe unasemaje? Akamwambia nisubiri. Kaingia ndani akatoka na panga akasema wewe kama ukutaka maneno ya Mtume unataka maneno gani? Akaondoa shingo. Sio kama nasema sisi tuondoe watu mashingo. Lakini akaonyesha namna gani maneno ya Mtume yalivyokuwa na uzito. Mtu kiamua kwamba Mtume kakataza, ma atakum ar-rasul fakhudhuhu wama nahakum anhu, pale pale mnakoma. Sio tena mnatafuta bana, hamna kichochoro hapa hapa hapa. Ya, nataka kichochoro shehe. Shehe tutengeneza kichochoro vipi? Mtu anaomba kichochoro. Hakuna hapa. Hata kile cha hakuna. Mtume kasema. Wallahu a'lam.